Ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ally Shaban Kamwe akiwa na baadhi ya wadau hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Afisa habari huyo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe akiwa na baadhi ya wadau wengine wa mpira wa miguu hapa Tanzania, yakiwa ni maandalizi kuelekea siku ya tarehe 25 Jumamosi, ambapo Young Africans wao watafanya paredi ya ubingwa na ndo siku ya mchezo wao 29, mechi watakayocheza na Tabora United kutoka mkoani Tabora. Hapa ni ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ikiwa ni maandalizi sasa, viongozi wa Young Africans wakiwa wanakaribia kuelekea uwanjani kwa ajili ya tukio hilo zima la kukagua uwanja kwa ujumla, lakini pia namna gani shughuli nzima itafanyika siku hiyo ya Jumamosi. So sisi Kajenjere TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea update ya tukio hilo ambalo limefanyika leo tarehe 23 siku ya Alhamisi hapa majira haya ya mchana, uwanja huu wa ndani wa Benjamin William Mkapa. Afisa habari huyo na wadau wengine katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na tayari tunaelekea uwanjani sasa kwa ajili ya kuangalia tukio zima linavyokwenda. Maandalizi yanafanyika kwa ajili ya maandalizi hayo ya ubingwa wa 30 waliochukua Young Africans uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 25, mchezo wa 29 kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, mchezo utakaochezwa hapa majira ya saa 10 za jioni. Hivyo ni maandalizi kwa ajili ya kukagua namna shughuli nzima itakavyokwenda, shughuli nzima ya namna watakavyokabidhiwa ubingwa wao siku hiyo ya Jumamosi tarehe 25. Kuna wadau wengine hapo, afisa habari huyo wa Young Africans Ally Shaban Kamwe. Sisi Kajenjere TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila tukio kwa uhalisia kabisa. Jina langu mimi ni Rashid Kasim Nam, afisa habari huyo wa klabu ya Yanga Ally Shaban Kamwe akiwa na wadau wengine hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, tukikagua tukio zima kuelekea maandalizi ya mchezo wao huo, kama nilivyokuambia, ambao ndio siku watakabidhiwa kombe lao la 30 siku ya tarehe 25 Jumamosi. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni ukaguzi wa namna gani shughuli nzima itafanyika. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma ya kamera yupo Edson Lweikiza, tukiwa hapa kwa ajili ya kukuletea tukio hili lote ambalo linaendelea hapa. Unaona maelekezo yanaendelea kufanyika hapo, lakini pia namna gani ambavyo maelekezo yanaendelea kutolewa, itakuwaje, nini kitatakiwa kikae wapi, wapi kitakuwa kikae wapi, nini kifanyike, mpangilio wote, ramani nzima na uwanja wa Benjamin William Mkapa huu, namna jukwaa zima hilo, waandishi wa habari ama vyombo vyote vya habari tumefika hapa kwa ajili ya uratibu wa shughuli hii ambayo meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ally Shaban Kamwe pamoja na wadau wengine hapa kwa ajili ya kuhakikisha tukio zima linakwenda vizuri, tukio ambalo litakuwa mubashara kabisa siku ya Jumamosi, mchezo wa Young Africans wao na Tabora United, mchezo utakaochezwa siku hiyo ya tarehe 25, na ndio siku ambayo Young Africans wao watakabidhiwa ubingwa wao wa 30 walioutwaa kwa msimu huu wakiwa na mechi ama michezo mitatu mkononi. Kwa hivyo wanachokifanya Young Africans siku ya leo Alhamisi tarehe 23 ni kukagua mazingira ya uwanja, Namna gani shughuli nzima itafanyika. Mahali ambapo eneo hili tunakuonyesha ni eneo ambalo siku ya Jumamosi tarehe 25 chopa ambayo itakuwa imebeba kombe la wananchi ama Young Africans wao, hapa ndipo mahali ambapo hapo kwenye alama nyekundu, eneo la round hiyo nyekundu hiyo ndipo mahali ambapo chopa itatua siku hiyo, siku ya Jumamosi. Mahala hapo ndipo chopa itatua, kwa maana ya kwamba Yanga wameamua kufanya paredi ya aina yake. Lakini pia kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa klabu hii ya Young Africans, yeye amesema wameandaa gari maalum ambalo litabeba kombe hilo baada ya kumalizika kwa sherehe za siku ya Jumamosi, baada ya kukabidhiwa kombe, na ndio siku ambayo watacheza na Tabora United. Wananchi watakesha hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Halafu siku ya Jumapili ndipo gari maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kulibeba kombe hilo itakuja hapa na kulichukua kombe. Lakini pia kombe litapita, msafara utapita maeneo ya Tazara, Mtoni kwa Azizi Ali, Tazara kuitafuta Buguruni, lakini pia kuja mpaka maeneo ya Ilala na kwenda kutokezea Msimbazi wakielekea Jangwani. Hali ya uwanja iko safi kabisa, uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu wa hayati Benjamin William Mkapa. Maeneo ya majukwaa kama unavyoyaona, lakini pia ukarabati unaendelea hapa. Unaona mafundi wakiendelea kukarabati eneo hili kwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kusiwe na bugza yoyote siku wananchi watakapokabidhiwa kombe lao la 30 watakalo ambalo wameshalitangaza ama wameshalitwaa mpaka sasa, huku wakiwa wamesaliwa na michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza walicheza na Mtibwa Sugar, mchezo wa pili wanacheza na Tabora United, mchezo wa tatu watamalizia na Tanzania Prisons. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumamosi, kiingilio eneo la mzunguko ni shilingi 1000, shilingi 1000 tu eneo la mzunguko. Kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe, anasema viti vya eneo la VIP, VVIP, eneo la VVIP vilishamalizika. Eneo la VVIP vilishamalizika, imebaki VIP, VIP B na VIP C kwa shilingi 5000. VIP C, VIP B ni shilingi 10,000. Mzunguko ni shilingi 1000 tu. Mwananchi umekumbushwa ama kwa wewe ambaye utakuwa unahitaji kujionea burudani umekumbushwa, ni vema ukawahi mapema kukata tiketi yako ili kuja kuondoa usumbufu. Kata tiketi yako mapema mwananchi, kata tiketi yako mapema siku ya Jumamosi tarehe 25. Aidha hata leo siku ya Alhamisi au kesho siku ya Ijumaa unaweza ukakata tiketi yako ya shilingi 1000. Wastani wa shilingi 1000 ni pesa ya kawaida ambayo mwananchi unaweza kuimudu. Hivyo shime, sisi Kajenjere TV tunakuasa kutokana na wingi wa watu, capacity ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa unachukua watu 60,000. Unaweza ukajaribu kufikiria ni kwa namna gani shilingi 1000, capacity ya uwanja ni watu 60,000. Tukitoa eneo la VVIP, VIP pamoja na VIP B na C, eneo la mzunguko ni shilingi 1000. Watu watakuwa ni wengi sana. Hivyo kwa ajili ya kuondoa usumbufu, kukuondolea bugza, kukuondolea rabsha zozote ambazo zinaweza zikakuletea ukakasi ama zikakuletea kushindwa kuwa comfortable wakati ukija kuiangalia burudani hii, ni vyema ukakata tiketi yako mapema. Lakini umekumbushwa pia siku hiyo ya Jumamosi, ingia uwanjani mapema, kwa sababu shilingi 1000 huenda ikaja ikaleta shida, kwa maana msongamano wa watu utakuwa ni mkubwa mno. Uwanja unachukua watu 60,000, shilingi 1000, just imagine watakuwa ni watu wangapi? Hivyo ili kukuondolea usumbufu, wahi mapema. Ukiona umechelewa, nielewe hapa nasisitiza kwa ukubwa. Ukiona umechelewa ni bora ukabaki nyumbani. Ukiona umechelewa ni bora ukasalia nyumbani utazame kwenye TV kwa ajili ya usalama wako, familia na mambo mengine. Lakini kila kitu mpaka sasa kinakwenda sawa. Sisi Kajenjere TV tumefika hapa kwa ajili ya kuja kukupa updates ambazo afisa habari na mawasiliano wa klabu hii ya Young Africans yeye amefika hapa kwa ajili ya kuja kutolea ufafanuzi namna gani sherehe za kukabidhiwa kombe lao siku ya Jumamosi watakayokuwa wanacheza na Tabora United zitafanyika. Chopa ambayo itakuwa imelibeba kombe hilo La wananchi itatua uwanjani hapa majira ya saa 4 asubuhi siku ya Jumamosi. Hivyo mwananchi wahi mapema ili kuondoa bugza na kukuondolea shida zingine ambazo zinaweza zikakuleta. Ukijiona umekwama usije ukapata shida yoyote, ni bora ukasalia nyumbani. Ukijiona umekwama ni bora ukakata ukiwa hata umekwisha kata tiketi, lakini ukijiona umekwama salia tu nyumbani kwa ajili ya usalama wako, kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana. La sivyo njoo mapema sana, utakuwa umewini. Hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, shughuli za kuendelea kurekebisha, lakini pitch iko sawa kabisa. Sisi Kajenjere TV tumekuja hapa kwa ajili ya kukuletea updates, lakini pia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ali Shaban Kamwe, yeye bado yuko hapa, wanamalizia baadhi ya shughuli ikiwemo ukaguzi wa namna gani sherehe zitafanyika, burudani za muziki zitakuwepo. Wananchi mtalala hapa, kwa maana ya kwamba mashabiki watakaokuja siku ya Jumamosi watafika hapa siku ya Jumamosi, watatazama mchezo na Tabora United, watakabidhiwa ubingwa wao, watalala hapa. Baada ya kulala hapa kuamkia siku ya Jumapili watakunywa supu hapa asubuhi. Baada ya kumalizana na supu, gari la paredi sasa litachukua kombe na watazunguka eneo la Mtoni kwa Azizi Ali kupitia Tazara, watatafuta Buguruni, Msimbazi na watakwenda kutokea makao makuu ya klabu yao ya Young Africans. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Lweikiza. Tupo hapa na tulikuwepo hapa uwanja Benjamin William Mkapa kukuletea hiki ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Ulikuwa ni ukaguzi wa namna gani shughuli nzima itafanyika siku hiyo ya Jumamosi. Kwa sasa na kuacha uendelee kutazama TV zetu bora zaidi, usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia kulike pamoja na kucomment. Kajenjere TV.